Yo, what's cracking everybody? I go by the name Mdachi Watano, the real image on your mirror originated from Africa, Tanzania. You know what it is and this is how we do. Mifumo ipo sawa, mchaka mchaka lazima uendelee, si ndio? Hii ni antena inayokamata mawimbi kutoka sehemu tofauti tofauti duniani, iwe ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo antena imekamata mawimbi kutokea kipande cha 255 Bongo Tanzania, na mawimbi haya moja kwa moja yanaita taarifa zinazomuhusu Mnyamwezi anayekwenda kwa jina la Rayvanny. Huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, pia ni mmiliki wa rekodi lebo ya muziki itwayo Next Level Music. Jambo kubwa kuliko ni kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 2025 YouTube imethibitisha kuwa video ya wimbo wa Oh Mama Tetema ya msanii Rayvanny ndiyo video iliyotazamwa zaidi duniani kote na kushika nambari 1 katika masaa 24, na hii inaingia kwenye historia ya Bongo Flava kutoka imeanzishwa. Jambo kama hili haijawahi kutokea msanii wa Tanzania kuweza kushika nambari 1 kwa masaa 24. Rayvanny pekee ndo anaweza kuandika historia hii kwa mara ya kwanza. Pia nikumbushe tu kwamba katika video ya wimbo huu msanii Rayvanny ameshirikiana na wadada wawili, ambapo ndani unakutana na Nora Fatehi kutokea Canada, pia Shreya Ghoshal kutokea pale India. Pia nikuelesha nyuma kidogo, Agosti 4, 2025 mwaka huu, Rayvanny aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kuwa kwa sasa anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wanamiliki gari la gharama zaidi, na hili gari linaitwa Rolls Royce, ambapo katika list hii anakupa msanii wa pili kutokea Tanzania na East Africa Mashariki kumiliki aina ya gari hili, ambapo linakadiriwa kuwa na thamani zaidi ya bilioni 1 na kuendelea. So ni kitu gani kinaonyesha kwamba msanii Rayvanny anazidi kukua na kwamba game ya Bongo Flava inazidi kumlipa kwa ukubwa wake, si ndio? So hivi ndivyo ninavyokuletea leo kwenye Antena. Make sure unaendelea kunifuatilia kwenye mitandao ya tofauti ya kijamii. Hapa Instagram nakwenda kama Mdachi wa Tano, pale TikTok pia naenda kama Mdachi wa Tano. Next time, bye bye.